Ya pili nimesema anatenda kazi kwa mwanadamu akiwa ndani yake. John chapter 14 verse 16 and 17. Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu huu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Now tukienda level ya pili, it is a privilege to those who are the sons or the children of God. Ile ya kwanza nimesema Roho anaweza akashukia chochote, anything. Lakini level ya pili si ya chochote, si ya yeyote. Roho wa Mungu anashuka anakaa ndani yako. Akija ndani yako, kazi ya kwanza au kazi kuu ya Roho Mtakatifu kukaa ndani yako ni kujenga tabia ya Kristo ndani yako. Roho akija kukaa ndani yako, kazi ya kwanza au kazi kuu anayoifanya kwako ni kukujengea tabia ya Kristo ndani yako. Roho wa Mungu akikaa ndani yako ndiye anayesababisha uzae tunda la Roho tulilojifunza Jumapili. Kwa ukiona hauna tunda la Roho au tunda la Roho limeoza upande, tatizo sio wale, Roho ndani yako, kwa sababu kazi yake akiwa ndani yako ni kuzalisha tabia ya Kristo ili uitwe Mkristo wa kweli. Anakaa ndani yako ili uzae tunda la Roho. Roho wa Mungu kukaa ndani yako ndio uthibitisho kwamba we ni mwana wa Mungu. Roho wa Mungu akiwa ndani yako, namna ya kuachana na wewe ni pale unapomuhuzunisha. Efeso 4:30. Roho wa Mungu akiwa ndani yako hakuachi kama yule wa kwanza. Wa kwanza anakuacha, he goes off you. Ya pili akiwa ndani yako hakuachi, lakini anahuzunika.